Kwa sasa bana, unaambiaje?
Semaje mwanangu, mbona uko bio bio ndapi?
Mimi mwanangu sasa hizi bana, unajua mida yangu hii bana.
Mwanangu atakuwa sikuelewi wewe. Mbona uko nduki nduki?
Ah, ushakula tayari.
Ah, mwanangu siwajua tena leo weekend bana. Shati ya ndani.
Usi.
Saa hizi mwanangu ndio zangu maskani pale. Chukua jaba langu, maji baridi, PK, tule kijiweni pale angalau pita njia tu. Tu hapo.
Jaba.
Eh.
Ah, mwanangu. Kwani hujui leo kuna mkutano wewe?
Mkutano? Mkutano gani huo?
Ah. Asante. Sikiliza mwanangu. Leo kuna mkutano pale kwa chief. Mkutano wa Public Participation Forum. Na wananchi wote wamealikwa.
Mbona mimi sijaalikwa?
Ah.
Alafu bro nikuulizeje mwanangu, mbona unajua wajichanganya na maisha haya?
Kwa nini?
Mwanangu kijana mdogo kweli una nguvu zako, unaenda kwenye mikutano? Eh? Mkutano ile bana ya watu wazee, watu wazima ambao wamechoka na maisha ndio waenda mikutanoni. Alafu mwanzo kuna fare huko. Umeona? Fare pia hakuna. Kumaanisha pia mikutano haina faida. Kama mikutano ingekuwa na faida saizi mwanangu ingekuwa uli sima na mchicha hapa. Ingekuwa sio jipiga maini ama nyama masamaki hapa. Lakini mikutano haina faida yoyote ile. Puzi mtupu tu.
Sikiliza mwanangu. Hii mikutano ina faida nyingi sana. Hmm? Faida ya kwanza. Hii mikutano, kumbuka kwamba ni haki yako kikatiba kuhudhuria mkutano wote wa umma mahali popote. Cha pili, hii mikutano inatupatia sisi wananchi nafasi ya kupractice our democratic right. Alafu cha tatu, hii mikutano ndio inatupa fursa ya kwenda pale kutoa maoni yetu na yakasikilizwa. Unasikia?
Martin. Kumbe mgonjwa wewe. Mimi nilifikiri labda kidogo basi una akili nzuri, kumbe wazimu wa kwanza. Wewe tangu uhudhurie mikutano, kuna hata siku moja labda ushatoa maoni yako yakasikilizwa? Bado. Wanakuja kwa ile wa viongozi mkutanoni pale na makaratasi mengi mengi, wanachukua notes pale, alafu akifika ofisini yale maoni yetu wanachukua wanaweka kando. Wanachukua yale maoni yao ambayo hana maana, wanapata kipaumbele. Upuzi. Yaani wewe huoni kabisa bro wewe.
Sasa Omari, maoni yetu hayataikuwa kando vipi kwa sisi wenyewe tufuatilie? Hmm? Umeenda mkutanoni pale, mkutano umeisha, huyo kila mtu na njia yake. Hatufuatilii.
Wewe lakini una nini wewe? Mimi si kazi yangu kufuatilia maoni yangu bana. Hiyo ni kazi ya MCA.
Waona sasa?
Yaani mimi nitoke hapa mpaka town niende katika ofisi nibishe pale. Oh, nafuatilia maoni yangu. Oh, nafuatilia. Kwani mimi nina wazimu mimi? Apige simu GSU aseme kuna vijana pavutaji bangi hapa wamekuja hapa wanaleta fujo. Tupigwe matia gas, tuvunjwe miguu. Wajua wa viongozi na kama sisi hatuna akili tuwavuta bangi tu. Angalia juzi hizi nominations. Vijana tumejitokeza kwa wingi sana. Tuchukue viti, tuchukue uongozi. Lakini vijana wote tumepigwa na chini, wamepewa kazi wazee. Mwangalie Bahati yule mwimbaji yule. Kijana mdogo, umri mdogo, lakini amwambia oh, huyu kijana ana umri mdogo, hajielewi bla bla bla. Mimi nakwambia mimi sina imani na hii serikali kabisa Martin.
Unajua Omari, wewe wanishangaza sana. Sikiliza. Tatizo letu sisi vijana, kila mtu ataka cheo. Na hizi zote ni tamaa. Leo hii tutasikia wewe wataka cheo. Leo hiyo hiyo moja tusikie mwingine yeye ataka cheo. Haya, tutapiga kura yupi hapo? Ha? Angalia wazee walivyofanya wale. Wazee wale wamechukua mtu mmoja wakamsimamisha. Wakasema sisi kama wazee tuwafana huyu. Na ndio maana pale sisi tukapigwa chenga kama vile.
Shida yetu sio tamaa. Shida yetu ni vile vigezo ambavyo serikali imetuwekea sisi kama vijana. Wewe imagine nilipe registration fee, akaunti yangu iwe na pesa, ni sijui miaka 18 zaidi, niwe na akili timamu. Mimi mwenyewe ni hustler mimi. Nachukua jaba la shilingi 50 na PK 2. Leo hii wanaambia nilipe 100K registration. Nitatoa wapi ile 100,000 mimi?
Sasa Omari, unanichekesha. Hivi wewe unataka uongozi lakini hutaki majukumu? Hmm? Sikiliza.
Kila uongozi unakuja na majukumu yake. Sawa sawa. Alafu sisi shida yetu sisi vijana tunataka uongozi na hatujui yale majukumu ambayo yanaambatana na ule uongozi ni majukumu gani? Hivyo waje wa kazi MCA.
Ah, MCA ana kazi. MCA ana kazi gani mbali na kukaa ofisini na kungojea mshahara kila mwisho wa mwezi?
Ona. Alafu utakuja tena mashinani utuambie, oh, mimi kijana mwenzenu jamani nataka kura, nataka tukupigie.
Mimi nishakwambia bro, mimi sina imani na serikali, sina haja nayo kabisa. Mambo ni yale yale. Nimpige mweusi, mambo ni yale yale. Nimpige mweupe, mrefu, mfupi, nimpige juu nani nani. Hata nikapiga kura ya gold, nikapiga kura ya silver, maisha ni yale yale, uchumi ni ule ule, hakuna drainage, hakuna barabara, hakuna mataa. Hivyo mimi sipigi kura.
Na yake wewe mwenyewe hata hujielewi. Sikiliza. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi mkuu. Na hii ndio fursa pekee ya kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko kupitia kupiga kura. Tukitaka barabara ziwe, tukitaka mataa yawe, tukitaka uchumi urudi vizuri, ni lazima tuende tukapige kura. Yako ndo maendeleo yako.
Kwa hivyo kura yangu hii moja tu, moja tu.
Moja moja tu yaweza badilisha hali yote ambavyo iko. Mafuta sijui yamepanda. Vyakula vyenyewe ndio hivyo mnavyosikia. Vyakula vimepanda.
Kwa hivyo kura yangu
Kura yako ndio maendeleo yako.
mwanangu, konga point. Sawa bro, wewe fanya hivi, wewe kula twenzetu mkutanoni. At least nende nikasikize mwenyewe, nishuhudie na masikio yangu.
Kwa hiyo adaisha tuende naye mkutano.
Maliza twenzetu.
Basi mimi Omari hapo ndo ninapokupendea. Na mimi huwa napenda tukielewana ndo kazi nzuri. Maana yake kule maskani kwenu hakuna stori zozote mnazopiga. Stori za mpira na vitu vya kijinga jinga. Lakini ukienda katika mkutano angalau utapata mawili matatu ambayo atakusaidia.
Yangu ndiyo maendeleo yangu. Maliza basi, chakula kapisi kali hapo.
Ah, wewe bana sina lipa mwenyewe.
Wa madeni kitabu nkijaza kile wasema alipa. Acha wazima. Kura yangu maendeleo yangu. Kura yangu ndiyo maendeleo.